Kando na Yesu kuwa yeye pekee ndio mchungaji wa kweli na pia yeye ndio mchungaji mwema, wengi wanajiuliza, je, ikiwa Yesu ndiye mchungaji pekee, mbona katika madhehebu nyingi ama kanisa nyingi tuko na wachungaji wengi? Basi utapata ya kwamba wale ni wachungaji kama vile neno la Mungu ni wachungaji wa kujituma. Ndani ya kanisa la ukweli ambao ndio mwili wa Kristo, mchungaji ni mmoja, sio wawili, sio watatu na sio wengi. Mchungaji ni mmoja, na huyo mchungaji ni Yesu Kristo. Na tutasoma kwenye maandiko kwenye kitabu cha Yohana 10 mstari ni wa 16, usikie kwamba mchungaji katika kanisa ya ukweli ni mmoja tu, sio wengi. Biblia inasema, na huyu ni Yesu anazungumza, anasema, na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba katika kundi la Kristo ama katika kanisa la Kristo ambayo ni kundi moja, sio vikundi mingi, sio mbili ama tatu, ni moja tu. Biblia inasema kuna kikundi kimoja na kuna mchungaji mmoja. Kwa hivyo hakuna wachungaji wengi katika kikundi ya ukweli. Hakuna wachungaji wengi katika kanisa la ukweli la Biblia. Na tunaona kwamba huyo mchungaji mmoja ni Yesu. Na yeye mwenyewe amesema, mimi ndiyo mchungaji mwema. Kwa hivyo kando na vile ambavyo tumefundishwa na vile ambavyo tumezoea kujua kwamba kila kanisa iko na wachungaji wengi, na hao wachungaji wamesoma wakaweza kupata cheti na wakaajiriwa na sasa wanatuhudumia. Lakini tukumbuke ya kwamba hawa ni wachungaji wanadamu. Hawa ni wanadamu tu kama mwanadamu yule yeyote. Hapa tunazungumzia Kristo ambaye ni mwana wa Mungu na ambaye amejitangaza kwamba yeye ndiye pekee mchungaji wa ukweli. Na sasa tunaona kwamba kando na yeye kuwa mchungaji, majina hayo mengine yote ambayo tunasikia watu wanajiita kama walimu, askofu, nabii, mtume, hayo majina yote Kristo ni yeye peke yake ako right kujiita, kwa sababu ni majina safi power ambazo zinapatikana ndani yake. Kwa hivyo tunaona ya kwamba njia ya hizo vipawa kupatikana ni lazima Kristo awepo ndani yako. Kwa hivyo kando na Kristo kuitwa mchungaji ama yeye kuwa mchungaji wa pekee, pia ni mwalimu. Kwenye kitabu cha Mathayo 23 mstari wa 8, Yesu anawaambia hivi wanafunzi wake, bali ninyi msiitwe rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu. Kwa hivyo Kristo anawakataza wanafunzi wasiitwe walimu. Kumbuka anaongelesha kanisa lake na anaongelesha washirika wa ile kanisa ya kwamba wasije wakaitwa walimu, kwa maana ndani ya ule ushirika mwalimu ni mmoja na huyo mwalimu ni Yesu. Na tutafungua kwenye kitabu cha Yohana uone kwamba yule mwalimu ni Yesu. Yohana 13 mstari wa 13. Neno la Mungu inasema hivi, ama Yesu anasema hivi, ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Kwa hivyo Yesu akakubali akasema kwamba huyo mwalimu mmoja ambaye anapatikana kwenye kikundi lake ama kundi lake ni yeye, kwa sababu watu walimuita mwalimu na kweli amekubali kwamba mimi ndio mwalimu, na amewakataza wanafunzi wasiitwe walimu. Pia yeye ni nabii, yeye peke yake ndio ako na right ya kuitwa nabii, kwa sababu ilitabiriwa kwamba Kristo anakuja kama nabii. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 3:22, tutasoma kuanzia 22, 3:22 inasema hivi: kwa maana Musa kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atawainulia nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye katika mambo yote atakayonena nanyi. Kwa hivyo hapa Musa, Mungu alifunua kupitia Musa kwamba atamuinua nabii, na huyo nabii sio mwingine, kwa sababu ukiendelea kusoma utapata kwamba huyo nabii ni Yesu Kristo. Anasema ukisoma kwa 23, mstari wa 23 inasema, na itakuwa ya kwamba kila mtu asiyemsikiliza nabii huyo ataangamizwa na kutengwa na watu wake. Naam, na manabii wote tangu Samueli na wale waliokuja baada yake, wote walionena walihubiri habari za siku hizi. Ninyi mmekuwa watoto wa manabii na wa maagano yale ambayo Mungu aliagana na baba zetu, akimwambia Ibrahimu, katika uzao wako kabila zote za ulimwengu zitabarikiwa. Mungu akiisha kumfufua mtumishi wake Yesu, alimtuma kwenu ninyi kwanza ili kuwabarikia kwa kumwepusha kila mmoja wenu na maovu yake. Kwa hivyo tunaona pale yule nabii aliyetabiriwa ni Yesu Kristo. Kwa hivyo yeye ndiye ako na right pia ya kuitwa nabii. Pia yeye anaitwa bishop. Yeye pia ni bishop. Kwenye kitabu cha Petero wa kwanza 2:25, 2:25 inasema hivi: kwa maana mlikuwa mnapotea kama kondoo, lakini sasa mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Sasa ukisoma kwenye kitabu cha Kiingereza, hii mwangalizi inasema bishop. Yeye ni bishop kwa mambo yetu ya kiroho. Kwa hivyo majina haya yote ambayo wanadamu wamejipea ni majina ya Yesu Kristo, na Yesu Kristo ako na haki ya kuitwa zile majina, kwa maana vipawa zote ambazo zinapeanwa zinapatikana ndani yake. Na njia ya kupokea zile vipawa ni kwa njia ya kumpokea Yesu, kwa sababu Yesu ndiye anayefunua zile vipawa kwa wale wote ambao wameamini. Na kama vile ambavyo tulishaona mbeleni ni kwamba vipawa ni utendaji kazi wa Mungu ndani ya walioamini. Kwa hivyo vipawa si wanadamu. Vipawa si wanadamu, vipawa ni utendaji kazi wa Mungu ndani ya wale ambao wanaamini. Na kulingana na maandiko ni kwamba Mungu anatenda kazi kupitia Yesu Kristo. Kwa hivyo ile kazi inatimika wakati Kristo amepata nafasi ndani ya mioyo yetu. Kwa hivyo unaposikia watu wengi wanaokuwa na zile majina ndani ya madhehebu, wamechukua majina ambayo inamfaa Yesu Kristo peke yake. Hiyo majina haifai mwanadamu yeyote, kwa maana wanadamu ni watu wa kuanguka. Ni watu wanaweza jaribiwa na kuanguka. Kwa hivyo mtu anaweza jiita pasta ama mchungaji na kweli ako na mambo yake fiche, na upate ya kwamba huwezi mjua, kwa maana ni mwanadamu. Anaweza kukuficha na kumbe ndani yake yeye tayari amemwacha Mungu, ameteleza, usimjue. Lakini Yesu hawezi akatenda dhambi. Yeye ni mwenye haki, yeye ni mkamilifu na anatosha kuwa yeye peke yake ndio mchungaji.